Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uapisho wa Rais mteule wa Malawi Bwana Peter Mutharika. Na katika michezo, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam chawataka mashabiki wa vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC, JKT Tanzania na KMC kujitokeza viwanjani kuziunga mkono timu hizo. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu kwenye kipindi cha asubuhi njema kwa habari mbalimbali kitaifa na habari za michezo na burudani. Jina langu ni Fatma Hassan, karibu. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uapisho wa Rais mteule wa Malawi Peter Mutharika uliofanyika katika uwanja wa Kamuzu Blantyre nchini humo. Mheshimiwa Rais Mutharika wa chama cha Democratic Progressive DPP alimshinda mpinzani wake Rais mstaafu Lazarus Chakwera wa The Malawi Congress Party MCP kwa asilimia 56.8. Mutharika aliwahi kuwa rais wa nchi hiyo kati ya mwaka 2014 hadi 2020 alipoangushwa na Mheshimiwa Chakwera. Hivyo Mheshimiwa Rais Mutharika anarudi tena katika kiti hicho cha urais baada ya miaka mitano. Akizungumza baada ya kuapishwa, Rais Mutharika amesema nchi ya Malawi ni kwa ajili ya Malawi wote, hivyo amewataka viongozi wajitokeze na washirikiane katika kuwatumikia watu na si matumbo yao, watoto wao na marafiki zao.
I,
I,
Professor Arthur Peter Mutharika,
Professor Arthur Peter Mutharika, that will really and truly perform
the functions of the high office of President of the Republic of Malawi,
the position, post, high post of the President of Malawi. Remember, these elections has taught us that alliance are united in one vision, one dream, one country, one purpose. Let us come to set the will of the people. We all wanted change. We voted for change. We accept change. I promise you real change.
Umoja wa Wanawake Taifa UWT Mary Chatanda ameendelea kumnadi mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema Watanzania hawana budi kuendelea kumwamini na kumpa ridhaa kipindi kingine kwa kuwa amefanya mambo makubwa. Mwenyekiti huyo ametoa maombi hayo wakati wa kuwanadi mgombea ubunge jimbo la Kibamba Angela Kairuki na mgombea udiwani kata ya Saranga Mhandisi John Sanga katika jimbo la Kibamba, ambapo amesema mgombea urais huyo ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu. Naye mgombea ubunge jimbo la Kibamba Angela Kairuki, licha ya kujiombea kura na kumwombea kura mgombea urais, hakusita kutaja baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa katika jimbo hilo, huku mgombea udiwani kata ya Saranga Mhandisi John Sanga akimshukuru Dr. Samia kwa upande wa mradi wa maji.
Kutokana na Dr. John Pombe Magufuli kufariki, alipoingia ndani ya kipindi chake cha miaka 4 amefanya mambo makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kikavutiwa nayo, kikaona hakuna sababu ya kumsimamisha mgombea mwingine, kikasema tunamsimamisha huyo huyo Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na utendaji wake mzuri wa kazi aliyofanya ndani ya kipindi cha miaka 4. CCM oye!
Kwa kuanza tu, nikianza na sekta ya afya, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta takriban shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Na kwenye hili tumeweza kujenga jengo lenye ghorofa 2 katika kituo chetu cha afya cha Kimara kilichogharimu shilingi milioni 427.
Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya juu ya rais wetu kipenzi. Tunatambua kwenye upande wa maji kuna miundombinu inaendelea sasa hivi, hususan wa ulazaji wa mabomba, nayo zoezi hili linaendelea katika mtaa wa King'ong'o, mtaa wa Saranga, Ukombozi, mpakani na Mashujaa.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imemrejesha uraiani binti mmoja aliyefungwa katika gereza kuu la Butimba mkoani Mwanza baada ya kushitakiwa kwa kosa la kumtukana mwanaume aliyemkataa kimapenzi. Henry Kavirondo anaripoti.
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijakifurahia kukaa gerezani nikiwa na mtoto wa miaka 3.
Binti huyu anayefahamika kwa jina la Zulfa Joseph ambaye alihukumiwa kifungo cha miezi 3 jela au faini ya shilingi 500,000 amerejeshwa uraiani baada ya kampeni ya Mama Samia kupitia wanasheria wake kuwasilisha utetezi. Kwa mujibu wa binti huyo mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mkazi wa Mwanza, shitaka hilo limemkabili baada ya kukosa msaada wa kisheria mahakamani na kujikuta akihukumiwa kifungo hicho huku akiwa na mtoto mdogo.
Aliwahi kunitishia hata kuniambia kwamba yuko siku atanionyesha mjini wanaishije. Nikasema da ni mwanaume kwa sababu nimemkataa, wenda ndo maana ameongea tu hivyo ili kusudi tu aniogopeshe labda. Mimi nikachukulia tu kawaida. Baadaye mimi siku zimeenda, mwezi uliofika wa 6 tarehe 4 akaniambia sasa ulichokuwa unakitaka utakipata. Yule baba mimi aliwahi kunifuatilia kimahusiano. Nilivyokataa ikawa kama vile nimemwekea kitu moyoni.
Alipokuwa gerezani, timu ya wanasheria wa Mama Samia ilifika katika gereza hilo kusikiliza vizuri shauri lake na baadaye kumsaidia kwa kumtoa nje, ambapo kwa sasa anatumikia kifungo cha nje kutokana na utetezi aliyoupata.
Nimefika mahakamani na hatimaye mimi kufungwa kwa sababu ya ushahidi kutokujitosheleza kwangu. Nilikosa ushirikiano kwa kutolewa ushahidi. Ilibidi nijitetee peke yangu. Nilivyojitetea peke yangu, ushahidi bado haukutosha, nikahukumiwa miezi 3 au faini ya shilingi 500,000. Mimi sikuwa na uwezo wa kutoa shilingi 500,000. Nikabidi kuhukumiwa kwenda gerezani. Nimeenda gerezani Butimba, nimekaa ndani ya mwezi mmoja na wiki moja.
Kwa mazingira yake na ya mtoto kule gerezani kwa kweli hayakuwa mazuri. Tukaanza kufuatilia mwenendo wa kesi yake ilikuwaje mpaka hukumu ikatoka, na tukaona iko haja yeye kuweza kupata msaada kutumikia kifungo cha nje kwa sababu bado ana mtoto mdogo na mazingira ya gerezani kwa mtoto mdogo yalikuwa sio rafiki. Bado jamii iendelee kupata uelewa kwamba kampeni hii ya msaada wa kisheria inawasaidia watu wote katika hali zote, especially watu ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia bado inaendelea kutoa msaada wa kisheria hasa kwa wananchi wanaokosa msaada huo mahakamani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ukosefu wa fedha za kuwalipa mawakili. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Baada ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kuzindua mradi wa maji katika eneo la Nansele, halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe, wananchi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuondoa adha ya maji ambayo walikuwa wakiipata.
Jambo la pili ambalo nahitaji kuambia wana Nansele ni waombe kwa heshima ya kipekee tuendelee kuithamini miundombinu ya maji, tuendelee kuilinda miundombinu ya maji iliyopo katika maeneo yetu. Serikali tayari imetumia jitihada nzuri za kuhakikisha tunaletewa maji ndani ya vijiji vyetu, tunaletewa maji ndani ya kata zetu, tunaletewa maji ndani ya vitongoji vyetu. Na ndiyo maana leo hii wenzetu wa RUWASA wana kauli mbiu ambayo wanasema RUWASA maji bombani.
Tunamshukuru sana mama kwa hichi alichotufanyia. Mwanzo tulikuwa na process ndefu, tulikuwa tunatumia bomba la kupampu, tulikuwa tunakaa muda mrefu, ndoo moja kujaza unaweza ukachukua masaa 5, 6, watoto wanachelewa shule, sisi wazazi tulikuwa tunashindwa kufanya majukumu yetu kufuatana na kwamba maji unakaa muda mrefu kwenye maji. Lakini saa hizi Nina uwezo wa kuchota maji haraka haraka nikaenda kwenye shughuli zangu za hapa na pale.
Tunawashukuru, tunamshukuru Mama Samia. Ikiwezekana mimi ningekuwa mtu mwenye uwezo ningesema hata miaka inayokuja Mama Samia aendelee kuchapa kazi kama jinsi anavyochapa.
Ndivyo wananchi wa mtaa wa Nasele wanasema baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Alius amewaambia wananchi kuhakikisha wanautunza mradi huo.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kututua sisi wanawake ndoo kichwani. Toka mwanzo tulikuwa tunahangaika maji, tunaweza tukaenda kuchota maji tunamaliza masaa 5 tukiwa kwenye pampu tunachota maji. Kwa sasa tunasema Mama Samia asante kwa kutuletea mradi huu wa RUWASA. Tutachota maji ambayo hayana foleni, na pia kule tulikokuwa tunaenda kutafuta maji kwenye nyumba za watu tunahangaika na mimba zetu na watoto migongoni, tunachelewa kuwapeleka watoto shuleni. Tunamshukuru Mama Samia, tunasema Mama Samia asante.
Cha maji ambacho kimezinduliwa hii leo na mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Wananchi wa eneo hili wanaishukuru sana serikali kwa kuondoa adha hii ya maji ambayo wanadai wamekuwa wakipata usumbufu huu wa maji kwa muda mrefu, hususan akina mama wajawazito, lakini pia na wale wenye watoto wadogo. Kutoka hapa katika mji wa Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Kaimu naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, Profesa Fikeni Senkoro amewataka wanafunzi kutumia teknolojia kama nyenzo ya kujenga maarifa na kujiendeleza kimaisha badala ya kugeuza kuwa chombo cha anasa na burudani zisizo na tija. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Akizungumza katika mahafali ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Naurei Gold Soils iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Profesa Senkoro amesema dunia ya sasa inahitaji vijana wanaotumia teknolojia kwa ubunifu na maarifa ili wawe sehemu ya suluhisho katika jamii.
Usitumie simu kwa mambo ya ajabu ajabu. Itumie simu kutafuta maarifa zaidi. Tumia laptop kutafuta maarifa zaidi. Maendeleo ambayo tunayaona katika nchi kama vile za Marekani, Japani, China yametokana na miongoni mwa mengine matumizi sahihi ya teknolojia. Wewe kama kijana uwe na busara unapotumia teknolojia ya kisasa. Kila mara jiulize nafasi ya matumizi hayo katika kukuendeleza kimaarifa na baadaye hata kiuchumi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shule hiyo Bwana Steven Ndosi amewataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao ili kufuatilia maendeleo yao ya kitaaluma, akisema ushirikiano kati ya wazazi na walimu ni msingi wa mafanikio ya wanafunzi.
Wazazi, naomba muendelee kujenga na kuendeleza tabia ya kufuatilia maendeleo ya watoto wenu. Kuna baadhi ya wazazi ambao ukishamweka mtoto pale shuleni, unakwenda nyumbani unasema mtoto atajua yeye na walimu wake.
If you remember these few rules of life, I can assure you that life will get better. It's not easy and not everything goes the way you'd like it, but you'll become a decent and proper person and a good citizen.
Nao baadhi ya wahitimu wameeleza kuwa changamoto za kiuchumi hazikuwazuia kusimamia malengo yao, huku wakitumia teknolojia kama daraja la maarifa na njia ya ubunifu.
Changamoto pekee tuliyokutana nayo ni hali ngumu ya kiuchumi kwa baadhi ya wanafunzi. Hata hivyo, changamoto hii imetufundisha kuwa wavumilivu, wabunifu na wenye bidii katika kusaka maarifa.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kushirikiana na Taasisi ya Usimamizi wa Fedha IFM imeendelea kuthibitisha ubora wake katika kutoa elimu ya fedha kwa vitendo kwa kutoa wahitimu ambao watasaidia jamii kuwapa elimu ya matumizi ya fedha, hususan wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wakiingia kwenye matatizo ya mikopo umiza. Msimamizi wa elimu jumuishi masuala ya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania Zamimu Rashidi akizungumza katika hafla fupi ya wahitimu Wa mafunzo ya fedha na matumizi katika chuo cha IFM amesema BOT iliona watu wengi wako nyuma katika matumizi ya fedha na ushirikiano wake na IFM umeendelea kuleta manufaa. Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo hayo kutoka IFM Dr. Bupe Mwakyusa pamoja na wahitimu wa mafunzo hayo wamesema programu hiyo itasaidia kuipa elimu jamii kuhusu jinsi ya kutumia fedha pamoja na kuwapa elimu ya mikopo na faida, ambapo wahitimu hao walitunukiwa vyeti na kutambuliwa rasmi na BOT kuwa ni wakufunzi walioshiriki programu hiyo.
Nipende tu kusema rasmi kwamba Benki Kuu inawatambua sasa kama Certified Financial Educators na tunategemea pia kama nilivyosema kwamba mtatusaidia kupeleka gurudumu hili la elimu jumuishi ya fedha mbele, kutatua matatizo mbalimbali ambayo jamii imekuwa ikiface. Kama nilivyosema, kutokana na changamoto ya watu kuwa wengi mtaani ambao wanatoa elimu ya fedha bila kuwa na ujuzi na weledi kuhusiana na financial literacy, limepelekea wanajamii kupata changamoto tofauti kama vile kutokujua sehemu sahihi za kuinvest, masuala ya kusave, wakipata hela zao hawajui wafanye nini, au wanaishia kupeleka hela zao katika njia ambazo sio sahihi au katika investment ambazo zingine ni potofu, sio sahihi. Kwa hiyo nyie kama Certified Financial Educators mmeshatambulika na Benki Kuu ya Tanzania. Tunapenda kuwataarifu kwamba tunawategemea na
Umuhimu wa hii program ni trainers of trainers. Trainer ilikuwa ni program kwa ajili ya trainers ambao mtakwenda kufundisha watu wa jamii yetu. Tayari imeshaelezwa gap lililoko. Kwa hiyo tunategemea sana mtakapotoka hapa mtakwenda kufundisha wengi huko, lakini pia mkumbuke kutakuwa na kutoa taarifa za muhimu ili tuweze kuona mwenendo wa elimu ya fedha katika nchi yetu.
Nawashukuru sana Benki Kuu kwa kuliona gepu lililopo la kwamba 40% tu ndio ambao wanauelewa wa elimu ya kifedha, na wakaona kuja na hii financial inclusion, na wakaona ipo haja ya kushirikisha makundi ili kuweza kuchukua hilo na kwenda kuelimisha huko mtaani.
Tumejifunza namna ya kufanya saving, namna ya kuwekeza, namna ya kufanya matumizi, jinsi ya kutumia mikopo, kukopa kwa busara, lakini kukopa sehemu ambazo zina leseni za kukopesha, lakini pia zina riba ambayo hai.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameliagiza jeshi la polisi mkoani Mara kuchukua hatua kali dhidi ya madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani na kuongeza doria za kudhibiti matukio ya ajali. Musa Makali anaarifu zaidi.
Kauli hii inatolewa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi wakati akiongoza mamia ya wananchi na wachimbaji wadogo kumwaga aliyekuwa meneja wa mgodi wa Ilasanilo Isaya Daudi ambaye alifariki dunia Septemba 29 mwaka huu kwa ajali ya gari wilayani Butiama mkoani Mara, huku ikitajwa atakumbukwa kwa kuisaidia serikali kwa ukusanyaji wa maduhuri ya serikali kwa wachimbaji wadogo pamoja na usimamizi wa mazingira katika mgodi.
Alikuwa anachukia utoroshwaji wa mapato ya serikali.
Kabla ya yote, afisa madini mkazi mkoa wa Mara Amini Msuya amesema kama sekta ya madini wamepoteza mtu muhimu, kwani amekuwa msaada mkubwa kwa serikali hususan katika kudhibiti utoroshaji wa madini, utunzaji wa mazingira na ukusanyaji wa maduhuli ya serikali.
Mgodi wa Irasanilo umeshachukua tuzo mara tatu ya utunzaji wa mazingira na usalama kitaifa. Haya yote ni kutokana na uongozi mzuri ambao ulikuwa unaongozwa na Isaya. Msiba wake unatufundisha nini?
Tutalipa na tutaendelea na ushirikiano, tutaienzi misingi iliyoachwa na Isaya ili tuendelee kuwa walipaji kodi bora.
Tuwekeze kwa watu, tuwekeze pia kwenye uchumi kiasi.
Viongozi wa serikali nao hawajawa nyuma kuikumbuka kazi kubwa iliyofanywa na Isaya enzi za uhai wake katika sekta ya madini.
Huyu aliyeondoka atupe mbadala mwingine wa kufanya haya ambayo alikuwa anafanya.
Kwetu ni pigo kubwa kwa huyu kijana, kwa sababu ningeweza kushirikiana naye vizuri. Waliobaki basi wajifunze kutoka kwake.
Maana yeye amesababisha Irasanilo kuwa mkusanyaji wa mapato sahihi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi anawaongoza wananchi katika safari ya mwisho ya kijana huyu, huku akiliagiza jeshi la polisi kuchukua hatua kali kwa baadhi ya madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani.
Kuliagiza Jeshi la Polisi mkoa wa Mara kuongeza kasi Ya ukaguzi na doria za mara kwa mara barabarani ili kuhakikisha basi watumia barabara wote wanazingatia sheria za usalama barabarani.
Kutoka hapa kijiji cha Guta wilayani Bunda mkoani Mara, jina langu ni Musa Makari na hii ni Channel 10.
Utupaji ovyo wa takataka unaofanywa na wakazi wa mkoa wa Kigoma umeelezwa kuwa chanzo cha uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa maji katika ziwa Tanganyika na hivyo kusababisha magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Kauli hiyo imetolewa wakati wa kikao cha wadau wa mazingira kinacholenga kubadili taka hizo kuwa fursa kibiashara kupitia shindano la Hackathon 2025 kwa uwezeshwaji wa shirika la Enable katika mradi wa Wezesha Binti. Mwajabu Hoza anaarifu zaidi.
Daudi Buyagu ni afisa mazingira mwandamizi NEMC kanda ya Magharibi, anasema manispaa ya Kigoma Ujiji imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa cha uzalishaji wa taka na kusababisha uharibifu wa mazingira.
Kwenye mitaro yetu ya kupitisha ya maji utakuta taka ni nyingi sana. Mwisho wa siku zinaelekea wapi? Ni ziwani. Unaona, hata kwenye mazingira yetu ya kawaida tu inakuwa ni shida, lakini pia inaongeza magonjwa. Kwa hiyo rai yetu kubwa zaidi kwenye masuala haya, hebu kila mwananchi afahamu kwamba wajibu wa kusimamia mazingira.
Hapa wadau wanakuja na shindano la Hackathon 2025 kwa kushirikisha vijana 30 kutoka wilaya Kasulu, Buhigwe, Kibondo, manispaa ya Kigoma Ujiji kuandaa wazo la kufanya taka kuwa fursa ya kibiashara.
Tutakuwa na judges ambazo watakuwa wataangalia kutumia vile vigezo ambavyo vimewekwa kwamba wazo gani la kibiashara ambalo litakuwa ni bunifu, litalenga kuweza kutatua changamoto ambazo zinapatikana katika taka.
Sisi kama TWCC tunatoa mafunzo haya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuwaweza kuwasaidia mabinti hawa wa Kigoma waweze kupata ajira, waweze kupata masoko. Baada ya hapo tutalink na masoko.
Baada ya ku qualify kumaliza mafunzo yao, sisi tutaingia kwa ajili ya kuwawezesha mabinti katika biashara zao wakue.
Kupitia mradi wa Wezesha Binti ambao umebeba wadau wote wa maendeleo, kwa upande wa SIDO, mradi umejikita katika ujenzi wa kituo kitakachowezesha upatikanaji wa taarifa muhimu za kibiashara.
Itahost wadau wote wa maendeleo ambao katika upande wa kuwezesha ujasiriamali au ambao watawezesha ukuaji wa wajasiriamali wadogo wadogo kupata taarifa mbalimbali ambazo zitamsaidia yeye kukua.
Through Wezesha Binti program, we work to reduce barriers for women and girls, to improve access to training, to education, entrepreneurship, and enable them actively participate in shaping sustainable, gender-responsive solutions.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Naam, na katika michezo, uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam kupitia katibu wake umetoa wito kwa mashabiki na wanachama wa vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC, KMC na JKT Tanzania kujitokeza kwa wingi katika viwanja mbalimbali ili kuviunga mkono vilabu vyao pindi vinaposhuka dimbani. Tujiunga na mwanamchezo wetu.
Akizungumza wakati wa mahojiano maalum na Channel 10 Michezo, katibu wa DRFA Said Mohamed Abdallah ametoa wito kwa mashabiki na wanachama wa vilabu vya ligi kuu kutoka mkoa wa Dar es Salaam wanajitokeza viwanjani kuviunga mkono kwa kuvishangilia pindi vitakaposhuka dimbani.
Tendency yetu ya viwanjani sio nzuri. Kwa hiyo sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam tunao wajibu wa kuwahimiza wakazi wa Dar es Salaam na wapenzi wa mpira wote ambao wapo katika mkoa huu na maeneo ya jirani kwamba tunaomba tujitokeze kwa wingi katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Pia tuvisapoti vilabu vyetu Simba Sports Club, Young Africans, KMC, Azam pamoja na JKT Tanzania. Hivi ni vilabu ambavyo vinatuwakilisha mkoa wetu. Tuna vilabu vitano, ndio mkoa pekee kabisa ambao una vilabu vingi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo we have to maintain this, tuvisapoti.
Katika hatua nyingine, katibu wa DRFA amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya viwanja, jambo ambalo linazidi kuongeza ubora na ushindani kwa vilabu hivyo.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa initiative ambazo anazifanya, support yake kubwa sana anaoifanya Katika mpira wa miguu nchi hii tunaona kama hivyo kuna zawadi ambazo vilabu vyetu vinavipata ya goli la mama, inakuwa ni motisha kwao. Lakini pia kwenye issue ya infrastructure, tunavyojua kwamba kama tunavyojua serikali ndio wana play part kubwa sana kwenye issue za infrastructure. Tunawapongeza sana kwa
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Shabani Mpute kwa taarifa hiyo ya michezo ambayo pia inahitimisha taarifa yetu ya habari katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa habari za kitaifa na habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.